Sura ya tatu inaelezea mazingatio maalum ya Ilani kuhusu Zanzibar.
Ujumbe wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na mgombea wa urais wa Zanzibar 2025.
Kwa heshima na taadhima, ninatumia fursa hii kuwashukuru kwa dhati kwa kunichagua kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa awamu ya 8 katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 2020. Aidha, ninapenda kuwashukuru kwa kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa ambao umechangia kupata mafanikio makubwa katika kipindi cha miaka mitano 2020-2025 ya utekelezaji wa ilani ya CCM, hususan katika ukuaji wa uchumi, kuimarika kwa huduma za jamii ikiwamo sekta za elimu, afya, maji na ujenzi wa miundombinu. Hali hii imewasukuma wanachama wa CCM kupitia mkutano maalum wa CCM uliofanyika tarehe 18 na 19 Januari 2025 kupendekeza jina langu kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi. CCM imeendelea kuhakikisha kuwa ilani ya uchaguzi mkuu zinaweka mazingatio maalum kwa Zanzibar kwa lengo la kudumisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar na kuimarisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar ikiwa ni sehemu ya tunu ya kitaifa. Katika kipindi cha miaka mitano ijayo 2025-2030, CCM itaendelea kuweka mazingira bora na kuwa kinara wa maendeleo kwa kuweka vipaumbele muhimu vya kuinua uchumi na kuboresha ustawi wa wananchi. Miongoni mwa vipaumbele hivyo ni kuimarisha mshikamano wa Wazanzibar kwa kudumisha amani na maridhiano, kujenga uchumi imara unaonufaisha kila mwananchi na kuimarisha upatikanaji wa ajira hususan kwa vijana kwa kuzalisha angalau ajira 350,000 katika sekta rasmi na isiyo rasmi ifikapo mwaka 2030.
Ndugu wananchi wenzangu,
CCM itaweka vipaumbele vya kuimarisha uchumi endelevu, huduma za afya, elimu na maji, miundombinu ya usafiri na usafirishaji na nishati, kuanzisha hifadhi ya taifa ya chakula na kuongeza uzalishaji wa ndani. CCM itaweka msisitizo maalum kuwainua wananchi kiuchumi kwa kutoa mikopo nafuu na kushajihisha matumizi ya teknolojia na mafunzo ya umahiri katika uzalishaji, sambamba na kusimamia upatikanaji wa masoko katika kuimarisha haiba ya miji. CCM itaendelea kuanzisha makazi bora na kusimamia maendeleo ya miji kwa kutumia teknolojia za kisasa za ujenzi unaozingatia mipango miji na usafi wa mazingira. Aidha, CCM itajikita katika kuanzisha hifadhi ya mafuta ya petroli na dizeli ili kuhakikisha upatikanaji endelevu wa nishati hiyo na kupunguza athari ya mabadiliko ya bei. CCM itaimarisha ushirikiano na sekta binafsi ili kukuza sekta za uchumi wa buluu, viwanda, kilimo na huduma kwa lengo la kuongeza pato la taifa na ustawi wa wananchi. Ninakishukuru kwa dhati chama changu CCM kwa kututeua mimi kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar na Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kuridhia Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Ninaamini kwa pamoja tutaendeleza mafanikio tuliyoyapata na kufanya mengi mapya katika kufikia malengo tuliyojiwekea ya kuboresha maisha ya Watanzania.
Ndugu wananchi wenzangu,
Ninaomba kura zenu za ndio kwangu binafsi, mgombea wa urais wa Zanzibar, Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wagombea wote wa CCM katika nafasi za ubunge, ujumbe wa Baraza la Wawakilishi na udiwani. Kwa heshima kubwa naahidi kwamba nitaongeza kasi ya maendeleo kwa kuimarisha vyanzo vya mapato, kukuza uchumi wa Zanzibar na kuhakikisha wananchi wote wananufaika na huduma bora za jamii.
Kazi na utu, tunasonga mbele. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar na mgombea urais wa Zanzibar mwaka 2025.
Kipaumbele cha 3.0: ahadi na maelekezo ya CCM kwa upande wa mapinduzi ya Zanzibar mwaka 2025 hadi 2030.
Ilani ya CCM imeendelea kuwa na eneo mahususi kuhusu Zanzibar kwa madhumuni ya kuendeleza sera zinazoendana na upekee huo. CCM inahakikisha kwamba Tanzania bara na Zanzibar zinaendelea kulinda uhuru wake, kudumisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar na kuimarisha muungano ili kuendelea kujenga taifa linalojitegemea kiuchumi na kisiasa, lenye ustawi wa watu wake na linaloenzi na kuthamini mila nzuri, desturi na utamaduni. Kwa mwaka 2025 mpaka 2030, itaendelea kustawisha maisha ya wananchi katika sekta zote za kijamii na kiuchumi kwa kutekeleza vipaumbele vifuatavyo: kuendelea kuwaunganisha Wazanzibari, kudumisha umoja, amani, utulivu, ushirikiano, maridhiano na uvumilivu; kuendelea kuwashirikisha wananchi katika kujenga uchumi imara ambao utazingatia usawa na kunufaisha maeneo yote ya Zanzibar; kuimarisha upatikanaji wa ajira kwa vijana kwa kuzalisha angalau ajira 350,000 kwenye sekta rasmi na isiyo rasmi; kufanya mageuzi katika sekta ya kilimo kwa kuongeza uzalishaji wa ndani na kuhakikisha uhakika wa chakula kwa kuanzisha hifadhi ya taifa ya chakula; kuendelea kuimarisha miundombinu wezeshi ya kiuchumi ikiwemo barabara, bandari na viwanja vya ndege ili kuweza kuunganisha huduma muhimu za kiuchumi; kuimarisha mifumo na mifuko ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ikiwamo kuendelea kutoa mikopo ya fedha na vifaa vya uzalishaji bila riba; kuendelea kuwekeza katika miundombinu na huduma za jamii kwa kushirikiana na sekta binafsi na kushajiisha matumizi ya teknolojia za kisasa na ubunifu ili kuleta ufanisi katika kutoa huduma bora kwa wananchi; kuanzisha makazi bora na upendezeshaji wa miji kwa kuzingatia teknolojia mpya ya ujenzi, mipango miji na mipango ya usafi wa mazingira pamoja na udhibiti wa taka; kuanzisha hifadhi ya taifa ya nishati ya mafuta, yaani petroli na dizeli, kwa lengo la kuhakikisha upatikanaji endelevu wa mafuta na kupunguza athari za mabadiliko ya bei; kuendelea kuimarisha vivutio maalum ili kushajiisha wawekezaji kuleta mitaji, teknolojia na ujuzi hasa katika sekta za uchumi wa buluu, viwanda, nishati, kilimo, utalii, miundombinu na utoaji wa huduma; kuweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo kuchangia zaidi katika uchumi, pato la taifa na fursa za ajira; kuendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma za jamii ikiwamo maji, nishati, elimu na afya, na kuendelea kufanya mapitio pamoja na kuzifuta sera, sheria, kanuni na miongozo inayokwamisha ustawi wa wananchi.
CCM
Kipaumbele cha 3.1: kuchochea mapinduzi ya uchumi wa kisasa na endelevu.
CCM inatambua kwamba ukuaji wa uchumi ni chachu katika kuleta maendeleo endelevu na ustawi wa wananchi. Ukuaji wa uchumi unafungamana na uimara wa sekta za uzalishaji, kuwapo kwa fursa za uwekezaji na upatikanaji wa mitaji na ushirikishwaji wa sekta binafsi. Kwa kuzingatia umuhimu huo, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza mambo yafuatayo.
Kipaumbele cha 3.11: kuendelea kuimarisha hali ya uchumi.
Hatua za kuimarisha hali ya uchumi zinalenga katika kuwajengea mazingira wezeshi wananchi wanaoishi katika kipato cha chini na kukuza uwezo wao katika kujikimu na kumudu huduma za msingi. Katika kufikia haya, hatua zifuatazo zitachukuliwa: kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei kuwa chini ya 5% kwa mwaka; kuongeza ukuaji wa pato la taifa kutoka 7% na kufikia 10% kwa mwaka; kuzalisha fursa mpya za ajira 350,000 kwa vijana na kuongeza kipato cha Mzanzibari kutoka dola za Kimarekani 1241 Sawa na shilingi milioni 3,219,898.6 mwaka 2023 kufikia dola za Kimarekani 1880 sawa na shilingi milioni 4,877,848,000 kwa mwaka.
Kipaumbele cha 3.12, kuimarisha usimamizi wa sera za kiuchumi, fedha na mapato.
CCM inatambua umuhimu wa kuwapo kwa sekta madhubuti ya fedha katika kuiwezesha serikali kutekeleza mipango ya maendeleo ya kufikia malengo yaliyowekwa. Mwelekeo wa ilani ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ni kuimarisha mifumo ya kifedha na upatikanaji wa mitaji ili kuimarisha uwekezaji na kuongeza ukusanyaji wa mapato ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika kufikia hayo, CCM itaielekeza serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kufanya mapitio ya sera na sheria zinazosimamia fedha ili kuboresha huduma za fedha, kuimarisha ushirikiano na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika usimamizi wa sera za fedha na kodi kwa kuzingatia mazingira maalum ya Zanzibar, kuendelea kuimarisha huduma za kifedha na bima kwa mfumo wa uchumi wa Kiislamu, kuimarisha na kusimamia upatikanaji wa mikopo ya masharti nafuu kwa wajasiriamali na vikundi vya kijamii, kuongeza usalama wa taasisi za kifedha katika kutoa huduma kwa wananchi, kuboresha upatikanaji wa huduma za kibenki kwa wananchi na wa mijini na vijijini, kuimarisha matumizi ya mifumo ya dijitali katika kutoa huduma za kifedha pamoja na ulipaji na hivyo kupunguza matumizi ya fedha taslimu, kuimarisha ukusanyaji, udhibiti na kubuni vyanzo vipya vya mapato na kuendeleza mchakato wa uanzishaji wa soko la hisa na mitaji Zanzibar.
Kipaumbele cha 3.13, kuimarisha sekta binafsi.
Sekta binafsi ni muhimili muhimu kwa ukuaji wa uchumi na ustawi wa jamii. Hivyo CCM inalenga kuleta maendeleo ya nchi na wananchi kwa ujumla kwa kuimarisha mazingira ya biashara, kuhamasisha uwekezaji na kuimarisha ushirikiano na sekta binafsi kwa lengo la kukuza uchumi shirikishi. Katika kufikia lengo hilo, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuweka mazingira rafiki kwa sekta binafsi kwa kupunguza urasimu, kuimarisha utawala bora na kutoa vivutio vya uwekezaji. Hii itajumuisha mabadiliko ya sera za kodi, udhibiti wa masoko na kupunguza gharama za kufanya biashara, kuimarisha ushirikiano kupitia ubia wa sekta ya umma na binafsi, yaani PPP, na njia nyingine kama ubia na ukodishaji wa miradi ya kimkakati kama vile miundombinu, nishati mbadala na huduma za kijamii. Ubia wa sekta ya umma na binafsi utasaidia kupunguza mzigo wa kifedha wa serikali huku ukiongeza ufanisi wa utekelezaji wa miradi, kutoa fursa kwa wajasiriamali kupitia mafunzo, mikopo nafuu na kuimarisha miundombinu ya masoko. Sekta binafsi itahamasishwa kusaidia biashara ndogo na za kati, yaani MSME, zinazochangia sehemu kubwa ya ajira na maendeleo ya kiuchumi. Kuhamasisha uwekezaji katika ubunifu na teknolojia za kisasa ili kuendeleza sekta za kilimo, viwanda na huduma. Sekta binafsi itachukua nafasi muhimu katika kuboresha uzalishaji, kuongeza thamani ya bidhaa za ndani na kuimarisha ushindani wa kimataifa. Kuhamasisha sekta binafsi kuwekeza katika sekta muhimu kama vile kilimo, utalii, nishati, afya na elimu. Maeneo haya ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi shirikishi na ustawi wa jamii. Kuimarisha ushirikiano baina ya sekta binafsi moja na nyingine. Kuwezesha ushiriki wa wananchi katika miradi yote mikubwa nchini na kuweka mazingira ya kubuni fursa za ajira hususan kwa vijana na wanawake kupitia miradi ya maendeleo, ujasiriamali na uwekezaji katika viwanda vinavyoongeza thamani.
Kipaumbele cha 3.14, kuimarisha na kukuza maendeleo ya sekta za uzalishaji.
Sekta za uzalishaji zina mchango mkubwa katika kuongeza uzalishaji, ajira na pato la taifa. Katika kipindi cha 2025 mpaka 2030, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo.
Kipaumbele cha 3.141 Kilimo.
Kilimo ni miongoni mwa sekta muhimu kwa maendeleo ya ustawi wa uchumi, upatikanaji wa chakula na kipato kwa wananchi wengi wa Zanzibar, hasa wanaoishi vijijini. Kutokana na umuhimu huo, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuongeza uzalishaji na huduma katika sekta ya kilimo kwa kutekeleza yafuatayo: Kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo kwa kuzingatia matumizi ya teknolojia za kuongeza uzalishaji na tija, kuimarisha miundombinu ya uzalishaji, upatikanaji wa mikopo nafuu na masoko kwa bidhaa za kilimo, kuanzisha hifadhi ya taifa ya chakula kwa kukarabati maghala manne ya ujenzi na ujenzi wa vihenge maeneo ya Dunga, Unguja na Chamanangwe Pemba vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 60,000 sambamba na kuweka mfumo wa uendeshaji na usimamizi wa hifadhi hizo. Kuandaa programu maalum ya kuongeza uzalishaji wa mazao ya karafuu, matunda, mboga na viungo kwa kuwahusisha vijana na kuweka vivutio kwa usafirishaji wa bidhaa hizo nje ya nchi. Kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara kwa kuimarisha tafiti, upatikanaji wa pembejeo na huduma za ugani. Kulinda na kuhifadhi maeneo ya kilimo kwa kutumia utaratibu maalum wa kisera na kisheria. Kuandaa mifumo ya kudhibiti usalama wa chakula katika mnyororo wa chakula kwa lengo la kulinda afya za walaji. Kuimarisha mfumo wa utambuzi na udhibiti wa maradhi na wadudu waharibifu wa mazao na mimea. Kuimarisha huduma za ugani kwa kutumia mbinu za kisasa ikiwemo matumizi ya TEHAMA na kuanzisha vituo vya kulima, yaani Farmer Service Centers. Kuanzisha mfumo wa upatikanaji wa huduma na pembejeo muhimu za uzalishaji ikiwa ni pamoja na mbolea, viuatilifu, mbegu na miche bora, huduma za ugani na zana za kilimo kwa kushirikiana na sekta binafsi. Kuandaa mpango wa kuwezesha vijana kupata mikopo nafuu ya zana za kilimo na teknolojia za uzalishaji. Kuweka mkazo katika kuongeza uzalishaji wa mazao kwa eneo, yaani eneo tija, ili kukabiliana na changamoto ya udongo wa ardhi ya kilimo uliopo na kupunguza utegemezi wa chakula kutoka nje ya nchi. Kuimarisha upatikanaji wa masoko ya bidhaa za kilimo ndani na nje ya nchi ikiwamo soko la utalii. Kujenga vyumba vya baridi kwa ajili ya kuhifadhi bidhaa za kilimo na mifugo. Kuimarisha chuo cha kilimo na mifugo kwa kuongeza fani za kilimo na mifugo na kushajiisha uwekezaji katika kuongeza thamani ya bidhaa za kilimo zinazozalishwa Zanzibar.
Kipaumbele cha 3.142 Mifugo.
Mifugo ni miongoni mwa sekta muhimu za kiuchumi kwa wananchi, hasa wa vijijini, na ni chanzo cha kujipatia kipato na chakula. Kutokana na umuhimu huo, CCM katika kipindi cha 2025 mpaka 2030 itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuleta mageuzi katika sekta ya mifugo kwa kuzingatia matumizi ya teknolojia za kuongeza uzalishaji na tija, kuimarisha miundombinu ya uzalishaji, upatikanaji wa mikopo nafuu na masoko kwa bidhaa za mifugo, kuongeza uzalishaji wa kuku, mayai, mbuzi na kulinda masoko ya bidhaa hizo kwa kudhibiti uingizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi, kushirikisha sekta binafsi na wawekezaji kwa kuweka vivutio katika kuanzisha viwanda viwili kwa ajili ya uzalishaji wa vifaranga na viwili kwa uzalishaji wa vyakula vya mifugo, kuandaa programu za matumizi ya teknolojia za kisasa katika upatikanaji na usambazaji wa mbegu bora za mifugo, kujenga vituo vya kisasa vya matibabu ya mifugo na ushauri wa kitaalamu katika kila wilaya, kuanzisha vituo vipya vya kisasa vya kukusanyia maziwa ili kuweka mazingira mazuri ya soko kwa maziwa yanayozalishwa Zanzibar, kuwawezesha vijana kushiriki katika ufugaji kwa kuwapatia taaluma, mikopo na masoko, na kujenga machinjio ya kisasa ili kulinda ubora na usalama wa bidhaa za mifugo.
Kipaumbele cha 3.143 Misitu na maliasili.
Misitu na maliasili ni rasilimali muhimu kwa maendeleo ya Zanzibar. CCM itaendelea na jitihada ya kulinda na kusimamia maliasili na misitu ili kuhakikisha matumizi endelevu ya maliasili kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho, pamoja na kuongeza ajira na kipato kwa wananchi. CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuyawezesha makundi ya vijana kwa kuwapatia mitaji na taaluma na kuwawezesha kuzalisha na kusarifu asali kibiashara,
kuongeza ushiriki wa jamii
katika udhibiti na matumizi endelevu ya rasilimali za misitu kwa kuongeza misitu mipya ya hifadhi, kuongeza vivutio katika maeneo ya uhifadhi sambamba na kuboresha miundombinu ya huduma, kutekeleza mpango wa kurithisha Zanzibar ya kijani kwa kupanda miti ya aina mbalimbali ikiwemo ya matunda, bustani, miti ya vivuli, mikoko na mingineyo, kupandisha hadhi misitu itakayokidhi vigezo kutoka misitu ya hifadhi za jamii na kuwa msitu wa hifadhi ili kuimarisha utalii wa kimaumbile, kuandaa programu za kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia itakayozingatia utoaji wa ruzuku katika bei na vifaa vya nishati safi, pamoja na kujenga uelewa kwa wananchi juu ya matumizi ya nishati safi na usalama wake, na kuandaa utaratibu wa kisheria wa kudhibiti matumizi ya nishati ya kuni, yaani mkaa, kwenye maeneo yenye matumizi makubwa kama vile makambi, bakaria na bekari za mikate.
Kipaumbele cha 3.144 ushirika.
Vyama vya ushirika ikijumuisha vyama vya uzalishaji na SACCOS ni chachu kubwa ya kuwaweka wananchi pamoja na kufanya shughuli za kiuchumi zenye kuongezea kipato na kuinua hali zao za maisha. CCM inatambua mchango mkubwa wa ushirika katika kuleta maendeleo ya nchi na wananchi kwa ujumla. Kwa mwaka 2025 mpaka 2030, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuanzisha mifumo ya kielektroniki kurahisisha usajili, usimamizi na ukaguzi wa vyama vya ushirika, kuhamasisha mfumo wa ushirika kujiendesha kibiashara, kuviwezesha vyama vya ushirika kupata masoko ya uhakika, kuhamasisha vyama vya ushirika kununua hisa katika Benki ya Ushirika wa Tanzania na kuweka vivutio maalum kwa lengo la kuongeza ushiriki wa vijana na makundi mengine katika sekta ya ushirika.
Kipaumbele cha 3.145 nishati.
Upatikanaji wa nishati ya umeme, mafuta na gesi wenye kukidhi mahitaji ni muhimu katika kuchochea uzalishaji, upatikanaji endelevu wa huduma na ukuaji wa uchumi. Ili kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji endelevu wa nishati, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuendeleza ushirikiano na sekta binafsi kuhakikisha upatikanaji wa mafuta unaozingatia uhimilivu wa bei na uwezo wa wananchi, kujenga miundombinu ya uhifadhi wa mafuta na gesi asilia, kujenga miundombinu ya kisasa ya uzalishaji na usafirishaji wa nishati ya umeme, kuwekeza katika uzalishaji wa nishati ya umeme kutokana na vyanzo vipya ikiwamo jua, upepo, mawimbi ya bahari ili kupunguza utegemezi wa chanzo kimoja, kujenga vituo maalum vya gesi na umeme, kushajiisha matumizi ya magari maalum yanayotumia nishati hiyo, kuendelea kufanya mageuzi ya kimuundo na utendaji katika Shirika la Umeme la Zanzibar, kushajiisha matumizi ya nishati safi na salama kwa matumizi ya nyumbani na sehemu za huduma za kijamii ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuongeza matumizi ya nishati mbadala katika sekta za kilimo, huduma za maji, elimu na afya.
Kipaumbele cha 3.146 madini.
CCM inatambua kuwa sekta ya madini inaweza kuchangia fursa za ajira, pato la uchumi wa Zanzibar. Ili kufikia azma hiyo, chama kitaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuanzisha utaratibu wa kisera, kisheria na miongozo ya utafutaji na uendelezaji wa madini kupitia sekta ya madini Zanzibar, Kuanzisha programu ya kushajiisha na ufadhili wa taaluma ya madini kwa vijana wanaojiunga na vyuo vya elimu ya juu na kufanya utafiti wa maeneo yenye madini pamoja na kuchora ramani ya kijiolojia ya Zanzibar. Kuweka mazingira maalum ya kuvutia sekta binafsi kuwekeza hususan katika utafiti, uchimbaji wa madini wa kimkakati na kuimarisha udhibiti wa utoreshaji wa madini kwa kuanzisha vituo vya ukaguzi na vya usafirishaji wa madini katika maeneo ya bandari na viwanja vya ndege.
Kipaumbele cha 3.147 Biashara.
Sekta ya biashara ni muhimu katika maendeleo ya uchumi na ustawi wa wananchi kwa kuchangia katika mzunguko wa fedha, ajira na upatikanaji wa bidhaa na huduma. Kutokana na umuhimu huo, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo:
Kuimarisha urari wa biashara wa uchumi wa Zanzibar kutoka hasi 22 mwaka 2024 hadi kufikia hasi 11.9 mwaka 2030. Kuongeza thamani ya ufanyaji biashara kutoka shilingi bilioni 1825.5 kwa mwaka 2024 hadi kufikia bilioni 2.708 kwa mwaka 2030. Kuanzisha mazingira wezeshi ikiwamo uanzishaji wa kampuni changa, yaani startups, mitaji kupitia mfuko maalum wa kuwezesha upatikanaji wa mtaji kwa wafanyabiashara wa Kitanzania. Kujenga kituo cha kimataifa cha biashara eneo la Dimani. Kurasimisha na kukuza tasnia ya haki miliki za kibiashara. Kuendelea kusimamia mageuzi ya urahisishaji wa kufanya biashara Zanzibar, ikiwamo kuijengea uwezo mamlaka ya usimamizi wa leseni. Kuendelea na programu ya mapitio ya ada na tozo zilizokero kwa wananchi na wafanyabiashara kwa lengo la kuzifuta. Kujenga maabara za kisasa ya upimaji, yaani testing house, katika eneo la Chamanangwe Pemba na Dunga kwa Unguja kwa lengo la kudhibiti ubora wa bidhaa zinazoagizwa na kuzalishwa. Kuendelea kununua karafuu kupitia Shirika la Biashara ya Taifa la Zanzibar, yaani ZSTC, kutoka kwa wakulima kwa bei ya 80% ya thamani katika soko la dunia. Kufungua fursa za masoko ya ndani na nje kwa bidhaa zinazozalishwa na wajasiriamali wa ndani. Kuanza usarifu mwani katika kiwanda cha mwani kilichopo Chamanangwe, mkoa wa Kaskazini Pemba. Kuanzisha na kuimarisha mifumo ya kidijitali ya usajili na utunzaji wa taarifa za usajili ili huduma zote za usajili kwa wakala wa usajili wa biashara na mali Zanzibar ziwe zinafanyika mtandaoni. Kudhibiti uingizaji wa bidhaa bandia kwa kuimarisha usimamizi kwenye milango ya uingizaji wa bidhaa nchini. Kujenga maabara kwa ajili ya upimaji wa mita za maji pamoja na za umeme. Kuhakikisha kuwa leseni na vibali na ruhusa za kufanya biashara zinatolewa kupitia mifumo ya kielektroniki ili kuongeza pato la taifa na kupunguza mianya ya upotevu wa mapato. Kujenga eneo kwa ajili ya uhakiki wa magari ya kusafirishia mafuta. Kuongeza uwezo wa maabara za vifungashio, vimelea, nguo na ngozi, umeme na ujenzi, kuzipatia vyeti vya umahiri, yaani accreditation, kwa lengo la kuwezesha bidhaa hizo kimataifa. Kuendelea kushirikiana na taasisi husika katika kurahisisha biashara baina ya Tanzania bara na Zanzibar, na kuendelea kupitia mifumo ya kodi na bei kwa bidhaa muhimu zinazoagizwa na kuzalishwa ndani ili kupunguza utitiri wa kodi za bidhaa.
Kipaumbele cha 3.148 Viwanda.
Viwanda ni sekta muhimu katika kukuza uchumi, kuongeza uzalishaji wa bidhaa na kuleta ajira kwa wananchi. Ili kuhakikisha Zanzibar inafaidika na sekta hii, CCM itaelekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: Kuandaa programu maalum ya kukuza viwanda vya usindikaji wa bidhaa zinazotokana na mazao yenye thamani, yaani high value crops, ikijumuisha viungo, mafuta ya mimea na mwani. Kuongeza mchango wa sekta ya viwanda katika pato la taifa kutoka asilimia 20.8 hadi asilimia 25. Kuweka mkakati wa kuanzisha viwanda vipya, kupunguza uingizaji wa bidhaa kutoka nje kwa bidhaa maalum Yaani import
substitution strategy na kukidhi 60% ya mahitaji ya ndani.
Kuandaa mfuko maalum
wa kukuza viwanda vidogo na kuweka vivutio vya kodi
kwa lengo la kuchochea uzalishaji wa bidhaa kwa matumizi ya ndani na nje ya nchi.
Kuimarisha mfuko wa maendeleo ya viwanda vya kimkakati.
kusaidia viwanda Kuendeleza maeneo maalum
ya uwekezaji wa viwanda, yani EPZ, ikijumuisha maeneo ya Chamanangwe Pemba na Dunga Unguja kwa kuweka miundombinu muhimu ya uzalishaji.
Kuendeleza maeneo maalum ya viwanda, yaani
industrial parks, wazalishaji wadogo kuyatumia maeneo hayo.
na kuwawezesha
Kuwawezesha wawekezaji wa ndani katika kuzalisha vifungashio bora vya bidhaa kwa lengo la kukidhi mahitaji ya soko la Zanzibar na kuwezesha taasisi ya viwango kuwa na maabara ya kisasa ili kuwasaidia wazalishaji wa ndani.
Kipaumbele cha 3.149 Ardhi.
Ardhi ni rasilimali muhimu inayotumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwemo kilimo, viwanda, utunzaji wa mazingira na uwekezaji. CCM itaendelea kusimamia sera na sheria zitakazohakikisha matumizi endelevu ya ardhi ili kuleta maendeleo kwa wananchi. Katika kipindi cha 2025 mpaka 2030, CCM itaelekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza masuala yafuatayo: kuendelea kufanya mapitio ya sera, mipango na sheria za ardhi ili kuendana na mabadiliko ya kijamii, kiuchumi na kimazingira, pamoja na utekelezaji wa mkakati wa usimamizi wa ardhi. Kupima na kuyatangaza, yaani gazeti, ya ardhi kwa matumizi ya kilimo, matumizi ya viwanda na uwekezaji, maeneo ya ardhi yaliyo wazi, maeneo yaliyotengwa kwa matumizi maalum, maeneo ya burudani na maeneo kwa matumizi ya jamii.
maeneo ya kudumu
Kuendelea na zoezi la utambuzi na usajili wa ardhi katika maeneo ya Unguja na Pemba. Kuweka mpango maalum wa upangaji na upimaji wa visiwa vidogo vidogo kulingana na matumizi ya wananchi na uwekezaji wa visiwa hivyo. Kuendelea kupima na kuyapangia matumizi maeneo yote ya ardhi ya akiba, yaani land bank, ili kuongeza thamani ya maeneo hayo. Kuanza mpango wa kufikia bahari kwa lengo la kupata ardhi kwa ajili ya matumizi ya maendeleo na kuanzisha na kuimarisha mifumo ya dijitali ya usajili wa ardhi.
Kipaumbele cha 3.15 Uchumi wa buluu.
Kwa kuzingatia jiografia ya Zanzibar, uchumi wa buluu unaendelea kuwa ni kichocheo muhimu kwa maendeleo na uchumi. Uchumi wa buluu unajumuisha maeneo ya utalii, uvuvi, mafuta na gesi asilia, miundombinu, usafiri wa baharini na usimamizi wa bahari, ili kuhakikisha uchumi wa buluu unaendelea kuchangia ukuaji wa uchumi na maendeleo. CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo.
Kipaumbele cha 3.151 Utalii.
Sekta ya utalii ni muhimili muhimu kwa maendeleo na ina mchango mkubwa katika uchumi na maisha ya Wazanzibar. Ili kukuza sekta hii kwa kuboresha miundombinu na kuongeza wigo wa huduma na vivutio vya utalii kwa kuzingatia upekee wa utamaduni na jiografia ya Zanzibar, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuimarisha utalii wa mikutano ya kitaifa, kikanda na kimataifa, matamasha, matibabu, maonyesho na michezo. Kuongeza idadi ya watalii wa kimataifa wanaotembelea Zanzibar kutoka 800,000 na kufikia watalii 1,500,000, sambamba na kuongeza wastani ya matumizi ya siku kwa mtalii kutoka dola za Kimarekani 418 mwaka 2024 hadi dola 506 kwa siku. Kuongeza vyumba vyenye hadhi ya juu kutoka 7626 hadi kufikia 10,000 ili kuwavutia watalii wenye hadhi kubwa. Kuimarisha viwango vya huduma za utalii ikiwemo malazi na huduma nyinginezo kwa kuzingatia uwezo wa makundi mbalimbali ya watalii. Kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea kisiwa cha Pemba kutoka 200,000 hadi watalii 300,000 kwa mwaka.
Kuweka viwango vya utalii endelevu katika eneo la malazi, yaani accommodation, kwa 30% kufikia mwaka 2030 kwa kuzingatia viwango vya kimataifa. Kuibua na kuimarisha utunzaji wa vivutio vya utalii vya kimaumbile, mashamba ya viungo na katika maeneo ya hifadhi za misitu kwa kushirikiana na wanajamii. Kuendeleza matumizi ya utamaduni wa Mzanzibari katika utalii. Kutenga eneo maalum kwa ajili ya uuzaji wa bidhaa zinazozalishwa nchini na kuongeza ujuzi na umahiri katika utoaji wa huduma mbalimbali katika sekta ya utalii.
Kipaumbele cha 3.152 uvuvi.
Uvuvi utaendelea kuwa sekta ya kipaumbele katika kuongeza ajira na mchango wake katika uchumi. CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kujenga bandari mbili kubwa za uvuvi katika eneo la Ngalawa kwa Unguja na Shumba mjini kwa Pemba, kuimarisha miundombinu ya uvuvi kwa kujenga madiko na masoko makubwa mawili Mkoani na Fungu Refu na masoko madogo matano, kununua meli kubwa moja ya uvuvi wa Bahari Kuu, kujenga viwanda vya kuchakata samaki katika eneo la Shumba mjini Pemba,
kuwashajiisha
wawekezaji binafsi kuwekeza katika uvuvi wa Bahari Kuu pamoja na kuimarisha miundombinu wezeshi, kuongeza uzalishaji wa samaki kutoka tani 80,085 mwaka 2023 na kufikia wastani wa tani 160,000 kwa mwaka 2030. Kuanzisha mamlaka kwa ajili ya kusimamia ubora na viwango vya mazao ya baharini yanayosafirishwa katika soko la kimataifa. Kuanzisha chuo cha uvuvi. Kuanzisha mamlaka maalum itakayosimamia rasilimali za uvuvi na uhifadhi wa bahari. Kujenga jengo la kitega uchumi kwa ajili ya uuzaji wa bidhaa zinazotokana na bahari katika eneo la Malindi. Kujenga mabwawa ya ufugaji wa samaki, vizimba vya kufugia samaki baharini na vitotoleshi. Kuwakuza wafugaji wa mazao ya baharini, yaani wafugaji wa samaki, matango bahari na kaa, na kuwawezesha kufuga kibiashara, na kuanzisha mfumo wa ufuatiliaji na udhibiti wa uvuvi usio rasmi.
Kipaumbele cha 3.153 kilimo cha mwani.
Kilimo cha mwani ni chanzo muhimu cha uchumi kwa wananchi wanaoishi ukanda wa bahari, hasa wanawake. Ili kuongeza uzalishaji na kipato cha wananchi sambamba na mchango wake katika pato la taifa, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuongeza uzalishaji wa zao la mwani mkavu kutoka tani 19,715 mwaka 2024 hadi tani 40,000 kufikia mwaka 2030. Kujenga miundombinu ya kuimarisha uhifadhi na usarifu wa mwani ikiwa ni pamoja na bohari 4 za kuhifadhi mwani na viwanda 5 vya usarifu wa mwani. Kuendeleza tafiti zinazolenga kuhakikisha upatikanaji wa mbegu bora na kuongeza uzalishaji wa mwani wenye tija. Kuanzisha vituo saidizi vya kusarifu mwani kwa ajili ya kuongeza ubora na thamani ya bidhaa zinazozalishwa kutokana na mwani ikiwamo sabuni na dawa. Kuimarisha upatikanaji wa mbegu bora za mwani kwa kuanzisha vitalu maalum katika maeneo ya Unguja na Pemba. Kutafuta fursa za masoko ya mwani na bidhaa zake kwa wakulima na wajasiriamali. Kuwekeza katika kuongeza matumizi ya teknolojia za kisasa za usarifu wa mwani kwa uzalishaji wa dawa, virutubisho, chakula, bidhaa za urembo na nyinginezo, na kushajiisha matumizi ya zao la mwani ndani na nje ya nchi ili kuongeza na kupanua soko la zao hilo nchini.
Kipaumbele cha 3.154 mafuta na gesi asilia.
CCM inaendelea kuisimamia serikali katika kuimarisha sekta ya mafuta na gesi kwa lengo la kuendeleza jitihada za kuongeza vyanzo vya ukuaji wa uchumi wa Zanzibar. Ili kuhakikisha sekta hii inachangia maendeleo ya uchumi na ajira kwa Wazanzibari, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufanya yafuatayo: kuendeleza utafiti na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia katika maeneo ya Zanzibar, kutangaza na kugawa vitalu vipya vya uwekezaji wa mafuta na gesi asilia, Kujenga kituo cha kudumu cha kuhifadhi taarifa na sampuli za mafuta na gesi asilia.
Kipaumbele cha 3.155 Bandari.
Kutokana na jiografia ya Zanzibar, bandari ni sekta muhimu kwa maendeleo ya uchumi. Ili kuimarisha miundombinu na huduma za bandari na kuifanya Zanzibar kuwa kituo mahiri cha kanda katika usafiri wa baharini, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufanya yafuatayo: kuendelea na ujenzi wa bandari jumuishi katika maeneo ya Mangapwani inayojumuisha bandari ya mizigo, uhifadhi wa makontena na mizigo, maegesho ya meli, maeneo maalum ya kuhifadhi mafuta na gesi, pamoja na eneo la utawala na usimamizi wa bandari. Kujenga bandari za kisasa za abiria maeneo ya Mpigaduri na Kizimkazi kwa Unguja na bandari za Shumba na Wete kwa Pemba. Kuimarisha bandari ya Malindi ili kutumika kwa ajili ya kutoa huduma za utalii. Kujenga chelezo cha meli yani dry dock katika bandari jumuishi ya Mangapwani. Kuweka miundombinu ya mafuta kwa vyombo vya usafiri wa baharini katika bandari ya Malindi, Mpigaduri, Mkokotoni kwa Unguja na bandari ya Mkoani, Wete na Shumba mjini kwa upande wa Pemba. Kujenga bandari ya kipekee na ya kisasa katika ukanda wa Afrika Mashariki ambayo itaunganisha usafiri wa aina tatu, yani dry port, ikiwemo usafiri wa baharini yani ferry and water taxi, usafiri wa anga kupitia ndege zenye uwezo wa kutua baharini yani seaplane, na kituo kikuu cha usafiri wa umma kupitia vyombo vya usafiri ardhini. Kujenga eneo la biashara na maonesho, maduka na ujenzi wa hoteli ya kisasa yenye hadhi ya nyota 5 na maegesho ya vyombo vya baharini yaani marina katika bandari ya Mpigaduri. Kuendeleza awamu ya pili ya ujenzi wa bandari ya Fumba kwa kutanua eneo la kuweka makontena na ujenzi wa maghala ya kuhifadhia mizigo, maegesho ya magari kwa takriban hekta 6 mpaka 8 za ujenzi wa gati yenye urefu wa mita 225 na upana wa mita 25 utakaowezesha meli kubwa za kimataifa kufunga gati. Kugeuza bandari ya Malindi kuwa bandari ya kuhudumia meli za kitalii yani cruise ship terminal itakayoendana na mandhari na matakwa ya hifadhi ya mji mkongwe. Kufanya ukarabati wa bandari ya Mkoani na kuibadilisha matumizi yake kutoka bandari ya abiria kuwa bandari ya mizigo na makontena. Kuifanyia ukarabati mkubwa bandari ya Wesha itakayoendelea kutoa huduma za mafuta na gesi pamoja na kurekebisha eneo maalum la bandari kwa ajili ya majahazi. Kuweka miundombinu pamoja na gati ya ushushaji na upakiaji wa mafuta na gesi yani conventional buoy mooring katika bandari ya Mangapwani. Kufanya mageuzi ya kitaasisi kwa kuleta ufanisi wa usimamizi na uendeshaji wa bandari na kuendeleza ujenzi wa bandari kavu kwa kushirikiana na sekta binafsi.
Kipaumbele cha 3.156 Usafiri wa baharini.
CCM inalenga kuifanya Zanzibar kuwa kitovu cha usafiri wa baharini katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa kuboresha miundombinu ya bandari na usafiri wa baharini. Mkazo utaelekezwa katika kuimarisha na kupanua wigo wa huduma za usafiri wa baharini ili kukuza biashara, kuongeza mapato na kurahisisha usafiri wa abiria na mizigo kati ya visiwa vya Zanzibar na nchi jirani. CCM itaelekeza serikali kutekeleza yafuatayo: kuongeza usajili wa vyombo vya abiria na mizigo vya ndani na meli za kimataifa. Usajili wa vyombo vya ndani vya abiria na mizigo kutoka 81 yaani abiria 13 na mizigo 68 mwaka 2024 hadi kufikia 200 kwa mwaka 2030. Kuongeza usajili wa vyombo vidogo vidogo kutoka 2556 vilivyopo sasa hadi kufikia 4000 kufikia mwaka 2030. Kuongeza usajili wa meli za kimataifa kutoka meli 973 za sasa hadi kufikia meli 2500 ifikapo mwaka 2030. Kuongeza idadi ya mabaharia kutoka 4466 waliopo sasa hadi kufikia mabaharia 6000 kufikia mwaka 2030. Kuongeza mchango wa mamlaka ya usafiri baharini kwa serikali kuu kutoka shilingi bilioni 2.225 kwa mwaka 2024-2025 hadi kufikia bilioni 5 kufikia mwaka 2030.
Kuanzisha usafiri wa teksi za baharini kwa ajili ya kutoa huduma za usafiri kwa wananchi na watalii na kujenga chuo cha mabaharia na huduma za meli Zanzibar.
Kipaumbele cha 3.157 usimamizi wa bahari.
Usimamizi wa bahari ni muhimu kwa kuweka mazingira bora ya bahari na rasilimali endelevu kwa maendeleo na tija itokanayo na uchumi wa buluu. Ili kutilia mkazo utunzaji wa mazingira na rasilimali za bahari, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufanya yafuatayo: kuweka miongozo na mipango endelevu ya matumizi ya bahari, kuendelea kuimarisha uhifadhi shirikishi wa maeneo tengefu ya bahari kwa kuwashirikisha wananchi na kulinda mazingira ya baharini dhidi ya uchafuzi wa mazingira unaotokana na shughuli za meli na kuzijengea uwezo jumuiya za uhifadhi wa bahari Zanzibar, na kuimarisha ulinzi na usalama wa watumiaji wa bahari na mali zao.
Kipaumbele cha 3.16 uhifadhi na urithi wa kale.
CCM inalenga kuimarisha sekta ya uhifadhi wa urithi wa mambo ya kale ili kutunza historia na tamaduni kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo, kuvutia watalii na kuleta maendeleo ya kiuchumi. Ili kufikia malengo hayo, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuandaa mpango maalum wa uhifadhi na kuendeleza urithi wa asili, majengo ya kihistoria na tamaduni za Zanzibar, ikiwemo sanaa, utamaduni wa Kiislamu na tamaduni za jadi. Kusimamia na kutekeleza uendelezaji wa viwango vya kimataifa vya uhifadhi wa urithi wa kihistoria na kuhakikisha maeneo haya yanaendelezwa kwa mujibu wa sera za uhifadhi wa urithi. Kuhifadhi 15% ya mali za urithi wa kihistoria. Kuhakikisha majengo na maeneo ya urithi yanafanyiwa ukarabati na utunzaji endelevu. Kuanzisha mamlaka ya usimamizi na kuendeleza uhifadhi wa maeneo ya kihistoria na urithi. Kuendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kuendeleza na kutunza maeneo ya kihistoria ikiwamo uwekezaji ili kuongeza pato la taifa. Kukarabati majengo yote ya kihistoria Unguja na Pemba na kuimarisha vivutio asilia na vya kitamaduni.
Kipaumbele cha 3.17 hifadhi ya mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na kukabiliana na majanga.
CCM imedhamiria kuendelea kutekeleza maeneo maalum ambayo yatasaidia kuimarisha ustawi wa jamii. Ili kufikia malengo hayo, CCM itaisimamia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo.
Kipaumbele cha 3.171 mazingira na mabadiliko ya tabia nchi.
CCM inatambua umuhimu wa uhifadhi wa mazingira katika kuweka uendelevu wa rasilimali na mabadiliko ya tabia nchi kwa maendeleo endelevu ili kupunguza athari zinazosababishwa na uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuendelea kuimarisha maeneo yaliyochimbwa maliasili zisizorejesheka kwa kupanda miti na kuweka matumizi mbadala katika maeneo 11, 8 Unguja na 3 kwa Pemba, yaliyochimbwa rasilimali zisizorejesheka. Kuanzisha programu za usimamizi na uendeshaji wa biashara ya hewa ya ukaa, yaani carbon credit. Kuendelea kuimarisha maeneo yaliyoathirika na maji ya bahari kwa Unguja na Pemba. Kuongeza eneo la bahari lililohifadhiwa kutoka asilimia 10.4 hadi asilimia 16. Kufanya tafiti na kuibua maeneo yaliyoathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kuimarisha ulinzi wa bahari dhidi ya matumizi yasiyo sahihi na usalama wa nchi kwa kufunga rada 5 pamoja na vifaa vya uangalizi na kufanya tafiti na kuibua malighafi mbadala za ujenzi ili kupunguza utegemezi wa maliasili zisizorejesheka.
Kipaumbele cha 3.172 usafi wa mazingira.
Kuboresha sera na sheria zinazosimamia huduma za usafi wa mazingira na utunzaji wa maji machafu. Kuanzisha programu ya kukuza mandhari ya mijini na vijijini ikiwamo uwekaji wa maeneo ya bustani. Kuboresha huduma za usafi katika masoko, fukwe, vituo vya mabasi na maeneo ya mkusanyiko ya watu. Kujenga mifumo bora ya ukusanyaji, utenganishaji
Na urejelezaji wa taka ili kupunguza uchafuzi wa mazingira na kukuza matumizi ya rasilimali endelevu. Kushajiisha uwekezaji katika utaratibu wa ushirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, ikiwa ni pamoja na teknolojia mpya za usimamizi wa taka na kuanzisha vituo vya kisasa vya kuchakata taka na kutengeneza mbolea au nishati mbadala.
Kipaumbele cha 3.173 kukabiliana na majanga.
Kuongezeka kwa shughuli za kibinadamu na mabadiliko ya tabia nchi kumeongeza changamoto za majanga asilia, yaani ya kimaumbile. Kwa kutambua umuhimu wa kukabiliana na majanga hayo katika mipango ya maendeleo ya nchi, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuimarisha uwezo wa taasisi za serikali na jamii kushughulikia majanga kwa haraka na ufanisi, ikiwamo usambazaji wa rasilimali muhimu, uratibu wa vikosi vya dharura na utoaji wa misaada kwa waathirika. Kujenga na kuimarisha miundombinu ya uokoaji visiwani, ikiwa ni pamoja na mafunzo kwa vikosi vya uokoaji, ununuzi wa vifaa vya kisasa na ushirikiano wa taasisi mbalimbali katika kukabiliana na majanga makubwa kama moto, mafuriko na ajali. Kuandaa utaratibu wa kuvuna maji ya mvua na kuweka matumizi bora ya maji hayo katika shughuli za kilimo na kijamii. Kuanzisha na kuboresha mfumo na tahadhari ya mapema inayotegemea teknolojia za kisasa kwa ajili ya kufuatilia, kutabiri na kutoa taarifa kwa wananchi kuhusu majanga yanayoweza kutokea ili kupunguza madhara. Kufanyia mapitio mpango wa kujiandaa na kukabiliana na maafa, yaani Zanzibar Emergency Preparedness and Recovery Plan, na kutoa mafunzo kwa wadau juu ya utekelezaji wa mpango huo. Kuwashajiisha wananchi kujiunga na bima mbalimbali za maafa. Kuimarisha mfuko wa dharura kwa kutenga bajeti maalum ya kukabiliana na majanga na kuimarisha na kuendeleza mradi wa Zanzibar Salama kwa maeneo ambayo hayajafikiwa.
Kipaumbele cha 3.2 kuongeza fursa za ajira, kipato na kupunguza umaskini. Kipaumbele cha 3.21 kuongeza fursa za ajira kwa vijana.
CCM inatambua kuwapo kwa uhitaji wa ajira kwa wananchi, hasa vijana. Ili kuongeza fursa za ajira kwa vijana, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuendeleza programu za kukuza ujuzi na kujenga umahiri wa kazi kwa vijana, zikiwamo uwanagenzi, mafunzo kazini na ulezi wa kitaaluma kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kujiajiri na kuajirika katika sekta za umma na binafsi. Kuendeleza utaratibu wa kulinda fursa za ajira kwa vijana wazawa kupitia sera na sheria. Kuendelea kuratibu programu za kazi zinazozingatia sheria, miongozo, kanuni na taratibu za usalama na afya kazini. Kuandaa programu maalum za kuwavutia wawekezaji na sekta binafsi kwa lengo la kuajiri vijana. Kutoa mafunzo mahususi ikiwamo ujuzi kwa fani adimu, yaani rare skills, ambazo vijana wameshindwa kupata fursa za ajira kutokana na kukosa ujuzi unaohitajika. Kuendelea kusimamia utekelezaji wa viwango vya kazi ili kulinda maslahi ya wafanyakazi, ikiwamo mikataba, mishahara, saa za kazi na stahiki zao. Kuendeleza ushirikiano na Wizara ya Mambo ya Nje kutafuta fursa za ajira nje ya nchi kupitia mikataba ya ajira baina ya Tanzania na nchi nyingine. Kuandaa mpango maalum wa kuwaibua vijana wajasiriamali mabingwa na kuwawezesha kukuza miradi yao ili waweze kuajiri vijana wengine, pamoja na kutoa mafunzo na usimamizi kwa wajasiriamali wapya. Kuimarisha usimamizi wa usuluhishaji na utatuzi wa migogoro ya kazi kwa lengo la kukuza mahusiano mema ya kazi baina ya waajiri na waajiriwa. Kuanzisha mikakati na programu maalum kwa kushirikiana na sekta binafsi kuwawezesha wabunifu wanaoanzisha kampuni changa, ikiwa ni pamoja na kuwapatia mitaji ya kuanzia, ujuzi, fursa za masoko na kuendeleza bunifu zao. Kuandaa mfumo wa kielektroniki wa utafutaji na uwekaji wa taarifa za fursa za ajira na kuanzisha ajira mpya 350,000 Kwa wananchi wa Zanzibar, hasa vijana katika sekta rasmi na zisizo rasmi Unguja na Pemba. Kuandaa utaratibu wa kurithisha ujuzi, yaani skills transfer, kutoka kwa wafanyakazi wa kigeni
kwenda kwa wafanyakazi wa ndani
kwa kada zinazohitajika. Kuanzisha kampuni za serikali katika sekta za uzalishaji na huduma zenye fursa za masoko na ajira. Kuendelea kusimamia utaratibu maalum wa kudhibiti wageni kufanya kazi zinazopaswa kufanywa na wazawa na kushajiisha vyuo vya elimu ya juu na mafunzo ya amali. Kutoa taaluma ili vijana kutumia fursa za ajira zitokanazo na majukwaa ya kidijitali, uchumi wa kijani, yani green jobs, na uchumi wa buluu.
Kipaumbele cha 3.22 uwezeshaji wa wananchi kiuchumi.
CCM imeendelea kutilia mkazo umuhimu wa maendeleo ya wananchi kupitia uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Chama kimeendelea kuchukua hatua mbalimbali kuwawezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi. Ili kufikia lengo hilo, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kutoa mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 100 kwa wananchi pamoja na kutoa mafunzo ya usimamizi wa fedha kwa wajasiriamali, wazalishaji na wafanyabiashara, sambamba na kuwapatia mafunzo ya uzalishaji na kuwaunganisha na masoko. Kutoa mikopo kwa mgawanyo ufuatao: asilimia 40 kwa vijana, asilimia 40 kwa wanawake na asilimia 20 kwa watu wenye ulemavu, na kiwango kinachofikia shilingi bilioni 2.5 ifikapo mwaka 2030. Kuimarisha kongani za uzalishaji ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za masoko, taaluma na ubunifu. Kuwatambua wajasiriamali wenye mafanikio na kutumia maeneo yao kama vituo vya mafunzo vya vitendo yasiyopungua miezi 6 na kuwatumia kama walezi wa wajasiriamali wadogo. Kutoa mikopo kwa wajasiriamali wakubwa 50 na kuwawezesha kuwaajiri vijana wasiopungua 50 kila mmoja. Kuandaa mwongozo wa kukuza wajasiriamali ambao utaainisha miradi yenye tija kwa kila sekta. Kuwajengea uwezo wajasiriamali na wazalishaji kwa kuwaunganisha na taasisi za viwango ili kuzalisha bidhaa zenye ubora zinazokubalika kitaifa na kimataifa. Kuanzisha vituo vya uwezeshaji wananchi kiuchumi katika mikoa 5 na wilaya 11 za Zanzibar. Kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji na tathmini ya mfuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ili kuboresha urejeshaji na tija ya mikopo. Kutoa huduma ya uzalishaji kwa wazalishaji 300 katika vituo vya uzalishaji.
Kipaumbele cha 3.23 maendeleo ya sayansi na teknolojia.
CCM inalenga kukuza sekta za ubunifu kwa kuendeleza ubunifu wa dijitali katika maeneo mbalimbali ikiwamo utengenezaji wa filamu, sanaa na ufundi, muziki, uchoraji, mitindo na tasnia ya burudani kwa ujumla. Ili kufikia malengo hayo, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo:
Kipaumbele cha 3.231 kuimarisha sekta ya ubunifu na kuongeza thamani ya bidhaa za utamaduni.
Kuanzisha na kuendesha programu maalum za mafunzo juu ya matumizi ya dijitali katika sanaa za uchoraji, mitindo na utengenezaji wa bidhaa za kitamaduni.
Kusaidia wasanii na wajasiriamali wa kitamaduni kuingia katika soko
la kimataifa kupitia majukwaa ya kidijitali ili kuwawezesha vijana kujiajiri na kuchangia uchumi wa Zanzibar. Kuongeza matumizi ya maudhui yanayotengenezwa Zanzibar katika jumla ya maudhui yanayotumiwa na watumiaji. Kuanzisha vituo vya kukuza ubunifu vya kisekta kwa ajili ya kuendeleza vipaji na ubunifu kwa vijana. Kuendeleza tasnia ya ubunifu ili kuchangia ukuaji wa uchumi wa Zanzibar kupitia bidhaa za kitamaduni na kuanzisha maeneo maalum, yaani technology parks, ya uendelezaji wa bunifu na teknolojia zinazoibuliwa ili kuzalisha ajira nyingi hususan kwa kundi la vijana.
Kipaumbele cha 3.232 kuimarisha mazingira ya uchumi wa dijitali na kuongeza upatikanaji wa teknolojia mpya.
Kuimarisha uwekezaji katika miundombinu ya TEHAMA na kujenga vituo vya teknolojia vilivyokidhi viwango vya kimataifa.
Kuwekeza katika mfumo wa mkonga wa taifa na kuhamasisha uwekezaji wa sekta binafsi katika miundombinu ya kidijitali. Kuanzisha majukwaa ya mtandaoni na mifumo ya biashara mtandaoni inayosaidia masoko ya ndani, ya kanda na kimataifa. Kuongeza kiwango cha maudhui ya dijitali yanayotengenezwa Zanzibar na kusafirishwa nje. Kuongeza idadi ya vituo vya teknolojia vyenye vyeti vya kimataifa ili kuwezesha ubunifu na uchumi wa kidijitali. Na kuimarisha mafunzo na matumizi ya teknolojia mpya katika kutatua changamoto zinazoikabili jamii yetu.
Kipaumbele cha 3.233 kuwezesha elimu ya kidijitali na TEHAMA kwa umma.
Kuongeza mafunzo ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa wanafunzi katika ngazi zote za elimu ili kujenga uwezo wa teknolojia miongoni mwa vijana. Kuimarisha mafunzo ya TEHAMA ikiwa ni pamoja na uundaji wa programu katika skuli za msingi, sekondari na vyuo vikuu ili kuwajengea wanafunzi ujuzi wa kuunda programu mbalimbali. Na kuimarisha mafunzo ya ujasiriamali wa kidijitali ili kukuza ujasiriamali na ubunifu.
Kipaumbele cha 3.24 uchumi wa dijitali na uvumbuzi.
Uchumi wa dijitali ni sekta yenye thamani kubwa na nyenzo muhimu kwa ustawi wa sekta nyingine, kwa azma ya kukuza uchumi wa kidijitali na uvumbuzi kwa kuimarisha mchango wake na sekta nyingine ikiwemo utalii. CCM itaelekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuimarisha upatikanaji na matumizi ya teknolojia za kidijitali katika uendeshaji wa shughuli za kiserikali ili kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma, kukuza ubunifu unaohusishwa na utalii ikijumuisha sanaa na ufundi, muziki na bidhaa za kitamaduni ambazo zinaweza kuvutia watalii, kuweka sera na sheria ya matumizi ya teknolojia ya akili unde, kuanzisha programu maalum za mafunzo na uwekezaji kwa vijana ili kuongeza thamani ya bidhaa na huduma zinazovutia watalii na kuongeza matumizi ya maudhui ya dijitali na bidhaa za kitamaduni zinazotumiwa na watalii.
Kipaumbele cha 3.25 utafiti na ubunifu.
CCM inatambua kuwa mipango ya maendeleo na utekelezaji wake inahitaji misingi madhubuti ya maarifa yanayotokana na utafiti na ubunifu. Kwa muktadha huo, CCM inalenga kukuza mbinu za utafiti na ubunifu kwa lengo la kuleta athari chanya kwa jamii na kuimarisha uchumi wa Zanzibar. Katika kufikia malengo haya, CCM itaelekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo:
Kipaumbele cha 3.252 kuimarisha utafiti.
Kuratibu taasisi za utafiti kwa lengo la kuzisajili na kuzitangaza kazi zao za kitaaluma na kuwezesha matumizi ya matokeo ya tafiti hizo. Kuendelea kushirikiana na taasisi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika utekelezaji wa sera, mipango na mikakati ya kitaifa, kikanda na kimataifa katika masuala ya utafiti na ubunifu. Kushajiisha vyuo na taasisi kupanua wigo wa utafiti na ubunifu ili kuimarisha matumizi yake. Kuhamasisha kizazi cha wanataaluma wachanga na chipukizi kufanya utafiti na ubunifu unaolenga kutatua changamoto za kijamii na kiuchumi ndani na nje ya nchi na kutoa fursa za ajira. Kuendelea kutenga bajeti maalum katika utafiti na ubunifu kwa sekta za vipaumbele. Kubuni na kuimarisha ajenda za kitaifa za utafiti zitakazohusisha mipango endelevu ya uwekezaji na upangaji wa vipaumbele. Kuweka mipango ya muda mrefu inayohakikisha taasisi za utafiti zinawezeshwa kifedha na kiutawala kwa ajili ya kufanya tafiti zinazoleta matokeo yenye athari chanya. Kutumia matokeo ya tafiti katika mipango na shughuli za serikali kwa kuimarisha upatikanaji wa taarifa zinazohitajika katika kufanya maamuzi ya msingi. Kuweka mfumo wa kuhakikisha kuwa tafiti zinazofanywa zinaleta matokeo chanya yanayoweza kutumika katika sekta mbalimbali zikiwemo sekta za umma na binafsi, na kuweka mfumo wa ushirikiano na uratibu kati ya sekta hizo. Kuandaa mfumo wa ufuatiliaji na tathmini utakaowezesha kupima matokeo ya utekelezaji wa tafiti zilizofanywa. Kuhakikisha vyuo vya elimu vya ufundi kati na juu vinaanzisha vituo andamizi.
Kuongeza na kuimarisha vituo atamizi kwa ajili ya kukuza na kuendeleza wabunifu ili kulea na kuwezesha vijana na wataalamu kuendeleza ujuzi wao na kuanzisha kampuni ndogo zinazotokana na ubunifu na hivyo kuchochea kuzalisha ajira na kuongeza uzalishaji, na kuimarisha na kuanzisha vituo vya umahiri katika maeneo ya kimkakati yenye mchango mkubwa katika kustawisha uchumi wa viwanda na kuboresha maisha ya Wazanzibari.
Kipaumbele cha 3.3, huduma za habari na mawasiliano.
CCM inatambua umuhimu wa sekta ya habari na mawasiliano katika maendeleo. Chama kinalenga kuimarisha huduma za habari na mawasiliano. Ili kufikia malengo hayo, chama kitaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo.
Kipaumbele cha 3.31, habari.
Kuimarisha ubora wa upatikanaji wa habari kupitia redio, televisheni, magazeti na mitandao ya kijamii katika maeneo yote ya nchi. Kuongeza idadi ya wananchi wanaotumia mifumo ya dijitali katika shughuli za maendeleo. Kuendelea kuwekeza katika kuimarisha miundombinu ya utangazaji kwa Shirika la Utangazaji la Zanzibar, yaani ZBC, ikiwa ni pamoja na kulinganisha na taasisi nyingine za serikali zinazotumia huduma za tasnia ya utangazaji. Kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi wa vyombo vya habari ili kuwezesha sekta ya habari kutoa mchango wake kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Kukamilisha miundombinu, yaani majengo na mitambo ya kiwanda cha uchapishaji wa magazeti ya serikali ili kuongeza tija na ufanisi katika utoaji wa huduma. Kuendelea kufanya mageuzi ya kisera na kisheria katika idara ya habari maelezo ili kusimamia masuala ya habari na kuwajengea uwezo wanahabari waweze kutimiza utendaji wa majukumu yao kwa uadilifu. Kuendelea kuimarisha uwezo wa wakala wa uchapaji wa serikali kwa kuwapatia wataalamu na vifaa vya kisasa wa uchapaji na kuimarisha huduma za bohari kuu ya wakala. Kuanza ujenzi wa ofisi na kuweka vifaa vya kisasa katika Tume ya Utangazaji ili kuhakikisha kuwa maudhui yanayotolewa na vyombo vya habari, yaani redio, televisheni na televisheni mtandao, yanazingatia mila, silka na utamaduni wa Mzanzibari. Kuboresha uwekezaji wa miundombinu mipya na vifaa vya kisasa katika sekta ya habari.
Kipaumbele cha 3.32, mawasiliano.
Kuanzisha mji maizi, mji wa kidijitali, yaani Smart City, katika maeneo ya uwekezaji wa TEHAMA Fumba. Kuboresha mawasiliano ya simu hasa katika maeneo ya visiwa vidogo vidogo. Kuiunganisha Zanzibar na mkonga wa kimataifa, yaani International Gateway, kwa lengo la kuongeza ufanisi katika upatikanaji wa huduma za mtandao. Kuimarisha mfumo wa serikali mtandao, yaani e-governance, katika utendaji wa serikali ili kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma kwa jamii. Kuanzisha mfumo wa dijitali wa tahadhari za mapema kwa kukabiliana na majanga katika vituo vya dharura vya kukabiliana na majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko na magonjwa. Kuweka majina ya mitaa na barabara kwenye mfumo wa anwani za makazi kwa wananchi wote wa Zanzibar ili kuzitumia katika shughuli tofauti za kijamii na kiuchumi, hivyo kuimarisha huduma za mawasiliano.
Kipaumbele cha 3.4, kuboresha maisha ya watu na ustawi wa jamii.
CCM inatambua kwamba upatikanaji wa huduma za kijamii kwa wakati ni msingi wa maendeleo na kigezo muhimu cha utawala bora na uongozi wenye kujali wananchi wake. Kwa kuzingatia umuhimu huo, chama kitaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza mambo yafuatayo.
Kipaumbele cha 3.41, elimu. Kipaumbele cha 3.411, elimu na mafunzo ya amali.
Katika miaka 5 ijayo, Chama cha Mapinduzi kinaweka kipaumbele katika kuboresha na kuimarisha sekta ya elimu na mafunzo ya amali kwa lengo la kujenga uwezo wa kitaaluma, ufundi na ujuzi kwa wananchi wa Zanzibar. Ili kufikia malengo hayo, CCM itaielekeza serikali kutekeleza yafuatayo.
Kipaumbele cha 3.412, elimu ya maandalizi na msingi.
Kuongeza kiwango cha uandikishaji katika ngazi ya elimu ya maandalizi na msingi kutoka asilimia 67.9 kwa maandalizi na 86.7 kwa msingi mwaka 2024 na kufikia asilimia 100 mwaka 2030. Kujenga skuli mbili za kisasa za maandalizi kwa kila wilaya. Kujenga madarasa mapya 1000 kwa elimu ya msingi yanayojumuisha skuli 10 za ghorofa. Kuimarisha programu ya lishe kwa kuongeza idadi ya skuli zinazonufaika na programu hiyo kutoka skuli 50 mwaka 2024 hadi kufikia skuli 100 mwaka 2030. Kujenga vyoo 500 na sehemu za kunawia mikono kwa skuli za maandalizi na msingi na kuziunganisha skuli 50 za msingi na mkongo wa taifa ili kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika kujifunzia na kufundishia.
Kipaumbele cha 3.413, elimu ya sekondari.
Kuongeza kiwango cha uandikishaji katika ngazi ya elimu ya sekondari kutoka asilimia 63.7 mwaka 2024 na kufikia asilimia 90 mwaka 2030. Kujenga skuli tatu za wanawake za mkoa ili kuimarisha upatikanaji wa fursa za elimu ya sekondari kwa wanafunzi wa kike. Kujenga madarasa mapya 1000 kwa elimu ya sekondari yanayojumuisha skuli 10 za ghorofa. Kujenga skuli tatu za ufundi ili kuwajengea vijana ujuzi unaoendana na mahitaji ya soko la ajira. Kuimarisha utoaji wa mafunzo ya amali. Idadi ya wanafunzi wanaosoma mkondo wa amali kutoka wanafunzi 400 mwaka 2024 hadi kufikia 10,000 mwaka 2030. Kuziunganisha skuli 50 za sekondari na mkongo wa taifa ili kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika kufundishia na kujifunzia. Kujenga karakana tatu katika kila wilaya ili kuwezesha utoaji wa mafunzo ya amali na ufundi kwa wanafunzi wa sekondari. Kujenga dakalia moja katika kila wilaya ili kuongeza idadi ya wanafunzi wanaonufaika na huduma hiyo kutoka wanafunzi 6212 mwaka 2024 hadi kufikia wanafunzi 10,000 mwaka 2030. Na kuimarisha ufaulu wa wanafunzi wa kidato cha 4 kutoka asilimia 82.0 mwaka 2024 na kufikia asilimia 90.0 mwaka 2030. Na ufaulu wa wanafunzi wa kidato cha 6 kutoka asilimia 99.9 mwaka 2024 hadi kufikia asilimia 100 mwaka 2030.
Kipaumbele cha 3.414, elimu ya juu.
Kutanua miundombinu ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, yaani SUZA, kwa kujenga skuli ya afya na meno, skuli ya kilimo na maabara za sayansi, skuli ya biashara, taasisi ya utalii na dakalia za wanafunzi wa kike na kiume zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1100 pamoja na kuendelea na ujenzi wa chuo cha ubaharia. Kuongeza idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, yaani SUZA, kutoka wanafunzi 745 mwaka 2024 na kufikia wanafunzi 9,000 kwa mwaka 2030. Kuimarisha mitaala inayoendana na mahitaji ya soko la ajira kwa kuanzisha programu zinazozingatia na mwelekeo wa kiuchumi wa taifa ikiwamo uchumi wa buluu. Kufanya utanuzi wa taasisi ya Karume ya sayansi na teknolojia kwa kujenga tawi la taasisi hiyo Pemba, dakalia ya wanafunzi wa kiume, nyumba za wafanyakazi na maktaba. Kutanua chuo cha teknolojia cha India, yaani IIT Madrasa, kwa kujenga awamu ya pili ya chuo hicho kwa kujumuisha ujenzi wa majengo ya utawala, madarasa, maabara, nyumba za walimu na migahawa. Kuimarisha utoaji na usimamizi wa mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu kupitia mifumo ya kielektroniki na kuongeza idadi ya wanufaika ya mikopo ya elimu ya juu kutoka 8870 mwaka 2024 na kufikia 20,000 mwaka 2030.
Kipaumbele cha 3.415, elimu mbadala na mafunzo ya amali.
Kuendelea na ujenzi.
Wa vyuo vinne vya mafunzo ya amali pamoja na kuvipatia vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Kuanzisha programu mpya 10 za mafunzo ya amali zinazoendana na soko la ajira. Kuimarisha miundombinu ya mamlaka ya mafunzo ya amali kwa kujenga jengo la ofisi ya mamlaka hiyo. Kuongeza asilimia ya watu wazima wanaojua kusoma na kuandika kutoka 92 mwaka 2024 hadi 98 mwaka 2030. Kuimarisha mafunzo ya amali kwa kuanzisha taasisi inayohusika na usimamizi wa vyuo vya amali na taasisi inayohusika na udhibiti wa mafunzo ya amali.
Kipaumbele cha 3.416 mitaala na vifaa vya kufundishia na kujifunzia.
Kusambaza vifaa vya kufundishia na kujifunzia kwa skuli zote na kuhakikisha tatizo la uhaba wa madawati linamalizika. Kuongeza asilimia ya walimu wanaotumia TEHAMA katika kufundisha kutoka asilimia 40.8 hadi asilimia 90. Kuongeza asilimia ya skuli zenye miundombinu na vifaa rafiki vya kujifunzia kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kutoka asilimia 13 hadi kufikia asilimia 33. Na kuanzisha mitaala mipya kwa fani muhimu ambazo hazipo kwa sasa na kuimarisha mitaala iliyopo katika ngazi zote za elimu ili iendane na hali ya sasa.
Kipaumbele cha 3.417 programu ya ubora wa elimu.
Kujenga viwanja vya kisasa vya michezo katika skuli zenye michepuo ya michezo pamoja na kujenga vituo viwili vya michezo, yaani Sport Academy Unguja na Pemba. Kuimarisha miundombinu ya Baraza la Mitihani la Zanzibar kwa kujenga jengo la ofisi pamoja na kituo cha kuchapisha mitihani. Kuanzisha mfumo wa tathmini ya kitaifa, yaani National Assessment, na kufanya tathmini hizo katika madarasa ya pili, yaani Standard 2, 3, yaani Standard 3 na kidato cha pili. Kuanzisha huduma za maktaba mtandao pamoja na hifadhi ya taifa ya taarifa. Kuimarisha huduma za maktaba kwa kuendelea na ujenzi wa maktaba kuu ya kisasa. Kuziimarisha maabara 20 za kompyuta kuwa za kisasa pamoja na kuzipatia skuli vifaa vya TEHAMA zikiwamo kompyuta. Kuanzisha madarasa mahiri 22, yaani smart class, ili kuimarisha ujifunzaji na ufundishaji kwa njia ya mtandao. Kuimarisha utekelezaji wa mtaala wa elimu ya sekondari kwa kuzipatia skuli vifaa vya kufundishia na kujifunzia kwa mkondo wa elimu ya amali na mkondo wa jumla. Kuimarisha utekelezaji wa mtaala rekebifu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kuimarisha mafunzo ya ualimu kwa kujenga chuo cha kisasa cha mafunzo ya ualimu. Kuwajengea uwezo walimu kwa kuimarisha mafunzo ya ualimu kazini kupitia vituo vya ualimu na mafunzo katika ngazi ya skuli, na kuimarisha ukaguzi wa elimu kwa kuongeza idadi ya walimu wanaokaguliwa kwa mwaka kutoka walimu 2800 mwaka 2024 na kufikia walimu 10,000 mwaka 2030.
Kipaumbele cha 3.418 programu ya utawala na uongozi.
Kuanzisha mfuko wa maendeleo wa elimu Zanzibar, yaani ZDEF, ambao utasaidia kuboresha elimu kwa wote. Kuajiri walimu wapya 7691 wakiwemo walimu wa maandalizi 2466, walimu wa msingi 1495 na walimu wa sekondari 3730, na kuimarisha ufundishaji katika skuli kwa kuajiri walimu wapya 3500 katika ngazi ya elimu maandalizi, msingi na sekondari.
Kipaumbele cha 3.42 afya.
CCM inatambua umuhimu wa kuimarisha sekta ya afya kwa lengo la kuboresha ustawi wa jamii na kupunguza vifo vinavyotokana na magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza. Katika kufikia malengo hayo, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kutekeleza yafuatayo:
Kipaumbele cha 3.421 uimarishaji wa miundombinu ya afya.
Kuendeleza ujenzi na ukarabati wa hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja kuweza kutoa huduma za kibingwa zaidi.
Kujenga hospitali 4
za mikoa katika mkoa wa Kusini Unguja,
Kaskazini Unguja, Kusini Pemba na Kaskazini Pemba. Kuboresha maabara maalum ya afya ya jamii, yaani ZPHL, Iliyopo Binguni, Unguja na Chake Chake Pemba, ili iweze kuchunguza maradhi mbalimbali ikiwemo ya milipuko. Kuboresha uwezo wa udhibiti wa magonjwa ya milipuko kwa kujenga kituo cha usimamizi na udhibiti wa magonjwa ya milipuko kama vile Uviko 19, Ebola, homa ya nyani na kadhalika katika eneo la Dunga Mkwajuni Ngoma kwa Unguja na Mfikiwa kwa Pemba. Kujenga hospitali ya rufaa na kufundishia katika eneo la Binguni, mkoa wa Kusini Unguja.
Kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Kuimarisha mfumo mama wa taarifa za afya, yaani BHIS2,
kwa kujumuisha taarifa za afya kutoka katika mifumo
yote ya taarifa za afya iliyomo ndani ya Wizara ya Afya. Kuimarisha miundombinu na upatikanaji wa huduma bora za afya ya msingi ikiwamo ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya Zanzibar na kuendeleza na ujenzi wa hospitali maalum itakayotoa huduma za magonjwa ya akili
kisiwani Pemba.
Kipaumbele cha 3.422 uimarishaji wa huduma za afya.
Kuendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kutoa huduma bora za uchunguzi na matibabu kwa wananchi. Kuongeza wigo wa usajili wa wanufaika kwa mfuko wa huduma za afya. Kuongeza utoaji wa huduma za afya ngazi ya jamii kwa kuwatumia wataalamu wa afya katika ngazi ya jamii, yaani community health workers, kwa lengo la kuwafikia wananchi wote wenye uhitaji. Kuongeza idadi ya wataalamu wa afya wabobezi katika kada yenye upungufu wa wataalamu. Kuanzisha na kutekeleza mpango wa lishe ambao utazingatia utoaji wa elimu ya lishe kwa jamii na mipango ya chakula kwa wanafunzi wa skuli za maandalizi na msingi. Kuandaa na kutekeleza mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na maradhi yasiyoambukiza.
Kuongeza matumizi ya mifumo na vifaa vya kielektroniki katika utoaji wa huduma za uchunguzi na matibabu ya maradhi
mbalimbali.
Kuimarisha uwiano kati ya daktari
na wagonjwa kutoka daktari mmoja kwa wagonjwa 6272 hadi daktari mmoja kwa wagonjwa 3100. Kupunguza idadi ya vifo vya mama wakati wa kujifungua hadi vifo 123 kwa kila wanawake 100,000 kwa mwaka. Kupunguza idadi ya vifo vya watoto wanaofariki kabla na baada ya kuzaliwa hadi vifo 34 kwa kila watoto 1000 wanaozaliwa hai kwa mwaka. Kupunguza vifo vya watoto wachanga ndani ya mwezi mmoja wa kwanza baada ya kuzaliwa hadi vifo 26 kwa kila watoto 1000 wanaozaliwa hai kwa mwaka. Kuanzisha kituo cha kudhibiti na kusimamia matukio ya sumu katika maeneo ya chakula, kemikali hatarishi na sumu asilia. Kupunguza vifo vya watoto ndani ya mwaka mmoja hadi kufikia vifo 32 kwa kila watoto 1000 wanaozaliwa hai na kuimarisha upatikanaji wa chanjo na huduma za kinga kwa watoto ili kuhakikisha wanakuwa wakiwa na afya bora.
Kipaumbele cha 3.43 maji. Kipaumbele cha 3.431 maji safi, salama na usafi wa mazingira.
CCM imelenga kuhakikisha upatikanaji wa uhakika wa maji safi na salama. Katika kufikia malengo hayo, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuandaa na kutekeleza mpango mkakati wa usimamizi wa rasilimali maji ambao pamoja na mambo mengine utazingatia ushirikishwaji wa jamii katika uhifadhi na usimamizi wa vyanzo na miundombinu ya maji. Kuimarisha miundombinu ya uzalishaji, usambazaji na upatikanaji wa maji safi na salama na kuwafikia 80% ya wananchi. Kuendelea kuimarisha mamlaka ya maji Zanzibar, yaani ZAWA au ZAWA. Kufanya tafiti na kutumia teknolojia za kisasa katika kutafuta vyanzo vipya vya upatikanaji wa maji safi ikiwamo uchimbaji wa maji ya chini ya bahari, uvunaji wa maji ya mvua na matumizi ya teknolojia ya kuondoa chumvi kwenye maji ya bahari. Kuandaa na kutekeleza mpango wa uvunaji wa maji ya mvua kwa matumizi ya sekta ya kilimo. Kutumia teknolojia ya uvunaji na utumiaji tena wa maji yaliyotumika ili kuhakikisha maji yanapatikana kwa ajili ya shughuli za kiuchumi kwa njia endelevu. Kuanzisha programu maalum ya kuwaungia wananchi maji majumbani. Kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato ya mauzo ya maji.
Kuhamasisha matumizi ya umeme mbadala katika visima vya maji ili kupunguza gharama ya matumizi ya umeme kwa kuongeza idadi ya visima vya maji vinavyotumia nishati mbadala na kuhakikisha upatikanaji endelevu wa maji safi na salama pamoja na mifumo madhubuti na endelevu ya uondoaji wa maji taka mijini na vijijini.
Kipaumbele cha 3.44 ustawi wa makundi maalum. Kipaumbele cha 3.441 watu wenye ulemavu.
CCM inatambua kuwa kuwashirikisha na kuwawezesha watu wenye ulemavu ni muhimu kwa kuhakikisha usawa na haki kwa kila mtu katika jamii. Ili kuhakikisha jamii inajumuisha na kuzingatia watu wote bila kujali aina ya ulemavu wao, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo:
Kushajiisha upatikanaji wa ajira kwa watu wenye ulemavu,
zenye staha kuendelea kutoa vifaa saidizi na mafunzo ya amali kwa watu wenye ulemavu, kuongeza uwiano wa watu wenye ulemavu katika nafasi za maamuzi ya umma hadi 5%, kuendelea kutoa ruzuku kwa jumuiya za watu wenye ulemavu ili kuwapa fursa ya kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi, kuimarisha mfumo na usajili wa watu wenye ulemavu ili kuwezesha ufuatiliaji na utoaji wa huduma na kuimarisha ushiriki wa watu wenye ulemavu katika nafasi za maamuzi kutoka 2% hadi 5%.
Kipaumbele cha 3.442 wanawake.
CCM inatambua kuwawezesha wanawake ni muhimu kwa kukuza usawa na haki katika jamii. Ili kufikia malengo hayo, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuimarisha mifumo ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, kuimarisha mifumo ya kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia ikiwamo madawati ya jinsia, kuanzisha na kuimarisha mitandao ya wanawake ili kusaidia kubadilishana maarifa na fursa za maendeleo, na kuendelea kuimarisha ushiriki wa wanawake katika nafasi za maamuzi katika sekta za umma na binafsi.
Kipaumbele cha 3.443 watoto.
CCM inatambua watoto ndio taifa la kesho na ni muhimu kuhakikisha wanalindwa dhidi ya changamoto zote ikiwamo udhalilishaji na kupatiwa malezi bora yatakayowajenga kuwa raia wema wenye uzalendo
na upendo kwa nchi yao.
Kutokana na umuhimu huo, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuimarisha mifumo ya hifadhi ya mtoto na kutoa ulinzi kwa wanaohitaji ulinzi na malezi bora ili kuwa na mustakabali mzuri, kuhamasisha wazazi kuwalea watoto katika misingi bora na kuepusha na mazingira hatarishi na kudhibiti ajira na ndoa za utotoni.
Kipaumbele cha 3.45 hifadhi ya jamii. Kipaumbele cha 3.451 hifadhi ya jamii.
CCM inatambua umuhimu wa hifadhi ya jamii kama sehemu muhimu ya kinga ya kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa Zanzibar kwa lengo la kupunguza ugumu wa maisha, kuwainua wananchi kiuchumi, kupunguza umaskini, kuleta utulivu na ustawi wa jamii. CCM itaelekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuimarisha mifumo ya huduma ya hifadhi ya jamii ili wafikie wananchi wengi zaidi, pamoja na kuhamasisha watumishi katika sekta rasmi na isiyo rasmi kujiunga na huduma za hifadhi ya jamii, kulipa mafao kwa wakati na kuboresha huduma kwa wastaafu ikiwamo mifumo ya uhakiki na upatikanaji wa taarifa na malipo ya mafao kwa wastaafu, kuimarisha mfuko wa hifadhi ya jamii yaani ZSSF ili iweze kuwekeza katika miradi yenye tija kwa lengo la kuongeza uwezo wake wa kifedha na hivyo kuendelea kulipa mafao ya wanachama kwa wakati, kuendelea kutekeleza mpango wa kunusuru kaya maskini ili kufikia wananchi wengi zaidi wa kipato cha chini na kuwapatia misaada ya kifedha na fursa za kujiongezea kipato kwa njia endelevu, kuongeza asilimia ya kaya zenye kupata huduma za hifadhi ya jamii kutoka asilimia 41.7 hadi asilimia 60 kwa mwaka, kuibua na kutekeleza miradi inayolenga kuzalisha ajira, kukuza uchumi wa kaya maskini na kuendeleza rasilimali watu kwa kuwajengea uwezo na ujuzi unaowawezesha kushiriki kikamilifu katika uchumi wa taifa, kuimarisha mfuko wa huduma wa afya Zanzibar na kuweka mikakati mahususi ya kuhamasisha wananchi wengi zaidi kujiunga na mfuko wa huduma afya Zanzibar ili kuweza kufika malengo ya afya kwa wote, yaani Universal Health Coverage. Kuimarisha mfumo na kuwapa wazee vipaumbele katika huduma za kijamii. Kuendelea kulipa kwa wakati malipo ya pensheni jamii kwa wazee waliotimiza miaka 70, ambapo wazee hao hulipwa shilingi 70,000 kwa kila mwezi. Kuendelea kuwalea na kuwatunza watoto yatima na walio katika mazingira magumu kwenye nyumba maalum za kulelea watoto za serikali na zisizo za serikali, na kuendelea kuwatunza wazee wote wanaoishi katika nyumba za kulelea wazee kwa kuboresha makazi yao na kuwapatia huduma muhimu.
Kipaumbele cha 3.452 maendeleo ya jamii.
Maendeleo ya jamii yanahusisha uwezo wa wananchi mmoja mmoja na katika vikundi vyao kutumia fursa na rasilimali zinazowazunguka ili kuboresha hali zao za maisha. Kwa kutambua mchango wa sekta hiyo katika maendeleo, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo: kuongeza ushirikishwaji wa wananchi katika mipango ya kijamii na kiuchumi kwa asilimia 25 kwa mwaka, kusimamia juhudi za kuwawezesha wananchi kutambua na kutumia fursa zilizopo pamoja na kuwapatia elimu ya matumizi bora ya rasilimali zilizopo, kuongeza ufahamu wa wananchi kuhusu matumizi bora ya rasilimali zao na uwezo wa kujitegemea kiuchumi kwa asilimia 40 kwa mwaka, kuimarisha ushiriki wa jamii katika kuibua, kupanga na kutekeleza mipango ya maendeleo ili kuhakikisha ushirikishwaji wa kila mwanajamii katika maamuzi yanayogusa maendeleo yao na kuimarisha mifumo ya utambuzi na kuwafikia walengwa ili kuhakikisha huduma zote zinawafikia wahitaji.
Kipaumbele cha 3.46 maendeleo ya mipango miji, nyumba na makazi.
Sekta ya maendeleo ya mipango miji, nyumba na makazi ni nguzo muhimu katika kuboresha maisha ya wananchi. Lengo ni kuimarisha mipango miji, kuimarisha usimamizi wa ardhi, kuwapatia wananchi makazi rasmi. Ili kufikia malengo hayo, CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo:
Kukamilisha ujenzi wa nyumba mpya za makazi 4715 katika maeneo ya Chumbuni, Nyamanzi, Kisakasaka kwa Unguja na Mfikiwa Pemba kwa ajili ya wananchi wa kipato cha chini na kati.
Kuandaa sera maalum ya makazi bora yenye kufuata mpangilio na kupendezesha miji ya Unguja na Pemba. Kukuza ushirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi katika uwekezaji
wa makazi na nyumba za kisasa.
Kuandaa mpango kabambe wa matumizi ya ardhi.
Kuendelea kuimarisha makazi ya majengo yenye umiliki wa pamoja.
Kufanya matengenezo ya nyumba 31 ya shirika ya nyumba zilizopo Mji Mkongwe na kuongeza asilimia ya watu wanaoishi katika makazi yaliyofuata mipango miji kutoka asilimia 18 mwaka 2025 kufikia asilimia 40.
Kipaumbele cha 3.47 utamaduni, sanaa na michezo.
CCM inatambua na kuthamini umuhimu wa utamaduni, sanaa na michezo katika kuimarisha ustawi na maendeleo ya jamii.
Ili kufikia malengo hayo,
CCM itaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar
kutekeleza yafuatayo:
Kipaumbele cha 3.471 sanaa na utamaduni.
Kuendelea kuhifadhi na kuendeleza urithi wa Kiswahili, historia, sanaa na utamaduni wa Mzanzibari ili kuvutia watafiti, wanafunzi na watalii wa kitamaduni kutoka pande zote za dunia. Kutangaza rasmi Zanzibar
kuwa kituo kikuu cha lugha na utamaduni wa Kiswahili duniani kwa kuvutia watafiti, wanafunzi na watalii wa kitamaduni.
Kujenga vituo viwili
vya utamaduni kwa ajili ya kuendeleza sanaa na urithi wa kitamaduni ya kimkakati
katika maeneo Unguja na Pemba, ambapo wageni watajifunza historia na mbinu za mapishi na mavazi ya Mzanzibari,
huku wakipata fursa ya kushiriki katika mafunzo ya vitendo.
Kuandaa matamasha ya kimataifa ya utamaduni ikiwemo chakula na mavazi
ya Mzanzibari ili kuvutia watalii na kufanikisha utangazaji wa utamaduni wa Mzanzibari.
Kuanzisha fani ya sanaa
katika vyuo vya elimu ya juu kwa ajili ya kuendeleza vijana
katika tasnia ya sanaa.
Kuhamasisha jamii
kulinda mila, silka na utamaduni
wa Mzanzibari na kushiriki katika michezo ya asili
ikiwamo Michezo ya ng'ombe na mashindano ya ngalawa. Kuhamasisha uwekezaji katika tasnia ya sanaa na filamu kwa kujenga studio za kisasa za filamu na muziki na ukumbi wa kisasa wa shughuli za kijamii, yaani arena. Kuanzisha na kuratibu mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni utakaowezesha kupatikana kwa mikopo ya masharti nafuu kwa wazalishaji, watengenezaji wa kati na wadogo katika kuharakisha maendeleo ya utamaduni na sanaa, na kuendeleza chuo cha sanaa kwa lengo la kuibua na kuendeleza wabunifu wa kazi za sanaa na kuwapatia mikopo.
Kipengele cha 3.472 michezo.
Kujenga na kukarabati miundombinu ya michezo na burudani ikiwamo viwanja, vituo vya michezo na vituo vya utamaduni vinavyokidhi hadhi ya kitaifa na kimataifa kwa kila wilaya. Kufundisha wataalamu wa michezo watakaoweza kutambua, kukuza na kuendeleza vipaji vya michezo. Kuanzisha skuli za akademia za michezo mbili kwa lengo la kukuza na kuendeleza vipaji vya michezo. Kuanzisha chuo cha michezo ili kutoa mafunzo ya muda mfupi na mrefu kwa viongozi wa michezo na wanamichezo ili kufikia viwango vya kitaifa na kimataifa. Kuvijengea uwezo vyama vya michezo ili viweze kujiendesha kwa ufanisi. Kufanya mapitio ya sera ya michezo ili kuweka mageuzi ya kuibua njia ya kukuza michezo nchini itakayoweza kuwainua vijana na kuonyesha vipaji walivyo navyo kwa kuonekana ndani na nje ya nchi. Kuimarisha utendaji wa Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar, yaani BTMZ, ili kurahisisha usimamizi na uendelezaji wa shughuli za michezo hasa kwa vijana kupitia usajili wa vyama na vilabu vya michezo. Kuhamasisha uanzishwaji wa utalii wa kimichezo, yaani sports tourism, michezo ya ufukweni.
ikiwamo
Kukamilisha kiwanja kimoja cha michezo kwa kila mkoa na wilaya. Kuandaa na kufanikisha matukio 10 ya kimataifa ya michezo na utamaduni ili kuvutia wageni na kukuza chapa ya utalii wa Zanzibar kupitia michezo na utamaduni. Kuongeza ushiriki wa wanamichezo wa Zanzibar katika mashindano ya kikanda na kimataifa na kukamilisha maandalizi ya nchi kuwa mwenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu barani Afrika, yaani AFCON 2027 kwa kujenga na kuimarisha miundombinu ya michezo. Kuhamasisha na kuboresha miundombinu wezeshi ikiwamo malazi na usafiri.
Kipaumbele cha 3.5 kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Kipaumbele cha 3.51 miundombinu na usafirishaji.
CCM imeweka kipaumbele katika kuimarisha miundombinu ya barabara na usafiri wa anga kwa lengo la kuchochea ukuaji wa uchumi, kuimarisha huduma na kuchochea uwekezaji wenye tija. Ili kufikia azma hiyo, chama kitaielekeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza yafuatayo.
Kipaumbele cha 3.511 usafiri wa anga na viwanja vya ndege.
Kuongeza idadi ya abiria wanaotumia viwanja vya ndege vya Unguja na Pemba kwa mwaka kutoka abiria 2,140,986,000 kufikia abiria 2,824,011,000 na hivyo kuongeza ajira na kipato. Kujenga karakana ya kufanyia matengenezo ya ndege za nje na ndani,
yaani aircraft
maintenance hangar zinazotoa huduma katika viwanja vya ndege vya Unguja na Pemba. Kujenga mnara mpya wa kuongozea ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Kujenga kituo cha biashara katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume utakaojumuisha jengo la ghorofa 3 la ofisi, mikahawa, taasisi za fedha na maduka. Kuendelea na ujenzi wa vituo viwili vya mafuta ya ndege, yaani Jet A1 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume na kufikia idadi ya vituo 4 vya kutoa huduma ya mafuta katika uwanja huo ili kukuza ushindani na ufanisi wa utoaji wa huduma hiyo. Kukamilisha ujenzi wa kituo cha kuhifadhia mizigo, yaani Logistics Center, katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume kwa lengo la kuwa na huduma bora za kuhifadhia na usafirishaji bidhaa kikanda na kimataifa. Kujenga maegesho mapya yatakayowezesha kuweka ndege 8, 4 kubwa kwa wakati mmoja aina ya kodi C na kodi E katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Kufanya ukarabati na utanuzi wa jengo la kwanza la abiria, yaani Terminal 1 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume kwa ajili ya matumizi ya viongozi wakuu wa kitaifa,
Viongozi mashuhuri wa serikali, yaani VIP, abiria wa kibiashara, yaani CIP, na ndege binafsi, private jet operation.
yaani Kukarabati na kuongeza eneo la
maegesho ya ndege kwa mita za mraba 106,000. Kuongeza idadi ya safari za ndege zinazoingia na kutoka nje kwa mwaka na kufikia 125,056 kwa mwaka. Kuanza kwa ujenzi wa jengo jipya la abiria namba 4 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Kuendeleza ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Pemba ikiwamo kuongeza urefu wa njia ya kurukia ndege, yaani runway, kufikia mita 2500 pamoja na ujenzi wa jengo jipya la abiria. Kuendeleza ujenzi wa uwanja wa ndege wa Nungwi. Kujenga uwanja wa ndege wa Paje utakaohudumia ndege ndogo zenye uwezo wa kuchukua abiria 70. Kuanzisha miundombinu na mifumo ya kukabiliana na hali ya dharura ya ajali za ndege, yaani
Aircraft Accident Recovery,
yaani AAR.
Kipaumbele cha 3.512 usafiri wa ardhini na miundombinu ya barabara.
Kujenga barabara ya Tunguu mpaka Makunduchi kwa kilomita 48, Fumba mpaka Kisauni kwa kilomita 12, barabara ya Mkoani mpaka Chake kwa kilomita 43.5 na barabara ya utalii Nungwi kilomita 12, pamoja na kuweka taa za barabarani katika maeneo yote hayo ikiwemo na barabara za ndani. Kuweka taa za kuongozea gari kwenye makutano 10 ya barabara, yaani Mpendae, Mkunazini, Malindi, Kinazini BOT, Mikunguni kwa Pweza, Mtoni na Saateni kwa Unguja, Machomane, Chanjaani, njia ya uwanja wa ndege na Meli Tano kwa Pemba. Kujenga barabara lishe, yaani feeder roads, zenye urefu wa kilomita 246 pamoja na kilomita 277.7 ya mwendelezo wa ujenzi wa barabara za Unguja na Pemba. Kuendelea kujenga barabara za mijini zenye urefu wa kilomita 100.6 vijijini, kilomita 275 barabara mpya na za mjini kilomita 333.7. Kupanua barabara kuu za njia moja hadi njia mbili. Kujenga barabara mpya, madaraja na viwanja vya maegesho ili kupunguza msongamano na kuongeza ufanisi wa barabara. Kujenga barabara kuu zenye urefu wa kilomita 523.7 Unguja na Pemba. Kujenga daraja litakalopita baharini la kuunganisha kijiji cha Chwaka na Charawe ili kuunganisha miundombinu ya barabara kutoka mkoa wa Kaskazini na Kusini Unguja. Kujenga njia za juu, yaani flyover na interchange katika mji wa Zanzibar ili kuondoa msongamano wa magari na kurahisisha usafiri wa abiria na mizigo. Kufanya utafiti wa kuona uwezekano wa kujenga daraja la kuunganisha Mkokotoni na kisiwa cha Tumbatu. Kujenga mfumo wa usafiri wa haraka wa mabasi, reli pamoja na kuboresha njia za daladala ili kuhakikisha huduma za usafiri wa umma zinawafikia wananchi wengi kwa haraka na ufanisi. Kuweka kamera, yaani CCTV, maeneo ya barabara kwa ajili ya kuimarisha usalama na kuandaa mkakati wa elimu ya usalama barabarani na kusimamia utekelezaji wa sheria.